Ndani ya jiji la Arusha, na hapa ni katika kituo cha polisi cha utalii na diplomasia. Pengine ulikuwa ni uamuzi sahihi na wa busara wa serikali kwa kushirikiana na wadau wa utalii wakiwemo TATO kuhakikisha jiji hili linapata huduma hii ya moja kwa moja. Kituo hiki kimekuwepo nadhani huu ni mwaka kama sio watatu ni wanne. Nyinyi kama wadau wa utalii mnaona iko haja ya kuwa na unit maalum kwa ajili ya haya mambo ya utalii na diplomasia, hasa katika jiji hili la Arusha ambalo ndilo hub ya utalii katika ardhi ya Tanzania?
Kwa kweli huduma zipo na mrejesho tunaopata ni mzuri sana kwa wageni. Kwa kweli ni mrejesho mkubwa mno ambako wanafuraha sana, wageni wanafurahi sana kuhudumiwa na hawa waheshimiwa. Na sio tu kwamba wageni wanafurahi, vile vile hata TATO bado iliendelea kuwekeza. Sio kwamba tu tulishirikiana kutengeneza unit na kuweka miundombinu, lakini bado tumeendelea kufanya kazi kwa karibu na polisi sana. Tumekuwa na mafunzo, juzi juzi tulikuwa na askari karibu 178 walipata training ya kutoka Chuo Kikuu cha St. Augustine ambayo tulifadhili sisi. Wengine wamekwenda kufanya kazi na kusoma na watu wa Alliance Française ambao na yenyewe imefadhiliwa na TATO. Kwa hiyo tuko nao kila siku.
Pamoja nami nipo na mkuu wa kituo hiki cha polisi diplomasia na utalii katika jiji la Arusha, jiji ambalo limetajwa kuwa ndio kitovu cha utalii, na pengine kwa maksudi au sababu maalumu kabisa jiji hili linapata unit au kitengo maalum kwa ajili ya utalii na diplomasia.
Tulipita kwenye mahoteli na camp mbalimbali wanakoshukia wageni kwa ajili ya kutoa elimu na namna gani polisi wanaweza kufanya kazi pamoja na watoa huduma. In case kunatokea kitu kama death, polisi wanahusika. Kuna masuala ya usalama wa raia na mali zao, wakiwepo wageni wetu, na namna gani tunaweza kushirikiana na wao kutoa taarifa kuja kwetu na si kutoa huduma kwao. Lakini pia tunatoa huduma ya fast track kutoka airport, wageni wanakwenda kwa haraka kidogo kufika maeneo yao ya kupumzika na kuendelea kwenda na safari zao.
Umuhimu wa kuwepo na mchango wa uwepo wa kituo hiki katika jiji hili la utalii, jiji la Arusha, unamfanya waziri mwenye dhamana Balozi Pindi Chana naye akiwa katika jiji la Arusha kufika hapa.
Nishukuru kwa hiyo taarifa niliipokea, niwaahidi ushirikiano.
Kwa Arusha ndio sehemu ya watalii. Kwa hiyo manake pale utulivu wa eneo hilo ni muhimu, lakini pia vitendo vya unyang'anyi pale kwa kweli hatutavivumilia katika eneo hilo, kulingana na tunavyojua kwamba tunaingia katika msimu wa high season. Kwa hiyo tunataka eneo lile liwe tulivu sana katika hali zozote, pasiwe na vitendo vyote vya uhalifu au wahalifu.
Hapa ni jijini Arusha na mimi ni Dr. Katoshi wa EATV saa 1.